Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mimi ni Jackson Jambele Bizman na kuweka safi kabisa. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba na kusogezea zile taarifa zote ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Na taarifa kubwa nilionayo hapa ni kuhusiana na ajali ya basi daladala ya ua wawili akiwemo mwenyekiti UWT. Bana, moja kwa moja tunaelekea mpaka kule Tabora ambapo hapa tunakutana na taarifa ambayo inasema kwamba watu wawili akiwamo mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT wilaya ya Igunga mkoa wa Tabora, Zawadi Angero maarufu kama Mama Sukuma, wamefariki dunia katika ajali ya basi na daladala. Ajali hiyo imetokea saa 9:30 alasiri ya leo Ijumaa Julai 19 mwaka 2024 katika kijiji cha Nanga wilaya ya Igunga, ikihusisha basi la Mumuki lililokuwa likitokea mkoa wa Katavi kwenda mkoa wa Arusha lililogongana uso kwa uso na gari dogo la abiria maarufu kama daladala. Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Richard Abwao amesema majeruhi watano wa ajali hiyo wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya wilaya Igunga. Jina la marehemu mwingine alijafahamika mapema baada ya ajali hiyo hapo kuweza kutokea. Kamanda Abwao amesema dereva wa basi la Momoki anashikiliwa kwa mahojiano zaidi ili aweze kufikishwa kwenye vyombo vya sheria kwa hatua, akidai akuchukua tahadhari wakati akiendesha chombo cha moto. Chanzo cha ajali na namba za usajili wa magari bado tunachunguza na taarifa ikikamilika tutawapatia, lakini niendelee kutoa wito kwa madereva wa mabasi ya masafa marefu kuendelea kuchukua tahadhari za usalama barabarani kwa lengo la kupunguza ajali ambazo zimekuwa zikitokea mara kwa mara, amesema. Naye katibu wa siasa na uenezi wa CCM wilaya Igunga Peter Ngalindo amesema wamepokea kwa masikitiko kifo cha mwenyekiti wao. Sisi kama chama tumepokewa kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha mwenyekiti wetu wa Umoja wa Wanawake wilaya Igunga, amesema Kalindo na kuongeza, baada ya taarifa za kifo chake tunawasiliana na familia yake ili kupata ratiba kamili ya mazishi yake. Hivyo tunaomba watu wawe watulivu katika hiki kipindi kigumu. Bana, hii ni taarifa kubwa ambayo inatoka kule Tabora ikihusisha ajali ambayo imepelekea umauti wa watu wawili akiwamo mwenyekiti wa UWT kwa upande wa Igunga. So hii ni moja kati ya taarifa ya kuhuzunisha ambayo imetokea huko na ni moja ya taarifa ambayo inaendelea kuzungumza sana kupitia mitandao ya kijamii. Ibana, mimi ni Jackson Jambele, jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba na kusogezea zile taarifa zote, yani kiufupi haupitwi na zile taarifa zote ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii.